Sasa so kwa majina naitwa Sabina Okeo. Nafanya kazi na shirika la Mr Green Africa. Mr Green Africa iko continental, iko Uganda, iko tunaanza Rwanda, South Africa, tuko Kenya. Kenya tuko Nairobi, Kisumu, Eldoret hadi huku Mombasa. Mombasa pia tuko maeneo tofauti tofauti. Tuko na viwanda vyetu pia mahali tofauti tofauti, kama hapa Mombasa tuko tutatupata pale Kisauni Sejapaka, kuna pale Malindi tuko hapo, tuko Mwakirunge dam site. Likoni ukienda utatupata, tuko maeneo tofauti tofauti. Yeah, so Mr Green Africa tena inaongozwa na Bwana Kiran Smith, tuko na Karim, the directors of the company. Pia tuko na Madam Sonia Orwa ambaye anatuongoza kama the country CEO. Mimi hapo nikiwa nawakilisha kama the Channel Development Manager nchi ya Kenya ambayo inaangalia sana sana maslahi ya vijana na wamama kwa hii mambo ya recycling of waste plastic, yeah. So again Mr Green Africa, lengo letu kuu ni kukuza vijana wadogo sana sana wale ambao kwa jina la mtaani tunawaita masurvivor, wale ambao wamekataliwa na jamii kwa hii mambo ya kufanya recycling of waste plastic, yeah. Na mara mingi sana wametowekwa sana na jamii, na hiyo kazi imechukuliwa kama ambaye ni kazi ambayo ya watu ambayo hawafai kwa jamii. Sasa sisi tunaangalia like manufaa ambao wanaweza pata zaidi, na pia tunawasaidia kuwakuza na kuwaelekeza na the right networks, the right markets, na jinsi ambavyo pia wanaweza acha mambo za mihadarati na wafocus kwa kutengeneza pesa through waste collection. So haswa lengo letu kuu Mr Green ni taka ni mali, si taka tena. Yeah? Tukiwakuza wanakuwa na wanakuwa watu wema katika jamii yetu na wanakuwa watu ambao wanaweza jionekana kama ambao wanafanya kazi ambazo tunaziita dignified jobs, yeah? So Mr Green is also offering green opportunities and this refers to the green jobs in the circular economy, yeah? Na sasa kwa kufanya kazi nao au masurvivor na pia wamama ambao tunajaribu sana kutengeneza women empowerment kwao, pia waweze kubombea sana kwa hii mambo ya recycling, kwa sababu mara mingi tunajua wamama ndio wanahusika sana na mambo za food grade plastic ambao Mr Green wanaangalia sana sana. Food grade plastic ni kama zile hard plastic, kama zile viti, vyombo vya nyumbani pale, kuna hizo mtungi za uto, unaelewa, kuna pia hizi chupa za maji na kwa jumla na mambo ya kadhalika. Sasa unapata vijana sana sana tume manage ku register 5000 youth ukiangalia hapa wenye wako waste total registered waste pickers and this was as at last year, so this year pia imeongezeka zaidi, na pia over that tumemanage ku collect at least 18 metric tons. Hiyo ni 18,000 metric tons, yeah, na sasa tunazidi kufikia sasa mwezi wa Novemba tumemanage ku collect over 200 metric tons, yeah. Hiyo ni kusafisha mazingira ya nchi kavu na pia kuzuia marine conservation like kubombea pia mambo ya marine conservation, hizo plastiki zisiende kwa nini, kwa marine, yeah, kwa ocean, kwa bahari, unaelewa, kuwafanya wale samaki labda kukufa ama ku cause any hazardous incident in the ocean. Sawa sawa. So tuna leo hii tumeungana na kutoka jana leo mpaka kesho tunaungana na hii Action Weekend. Tuko hapa pia kuwakilisha Mr Green namba moja, namba pili pia tuko hapa pia kusafisha mazingira ya hii maeneo, ile machupa wanatumia. Tunaelewa kwamba hii ni msimu wa Krismasi na wageni wengi wanakuja kwa beach, wanataka kuogelea, wanataka kuangalia ya vile kuko. Naelewa hizi mahoteli mingi sana kubwa kubwa ziko karibu na ocean, na kwa hivyo tungependa hii mahali tuiache safi ilivyo. Tena zaidi ya hapo tunafanya uhamasisho ya plastic is wealth, waste is wealth, yeah, and waste plastic is also wealth. And so watu wasichukulie kama ambaye ni kitu cha kawaida, wanaweza earn from it, wanaweza pata pesa ya kulipa kodi, ya kulipa karo, ya kusherekea kutoka kwa kuchukua tu waste na kuihifadhi vizuri ikuwe recycled, Na iweze kuwalipa. So Mr Green Africa, labda hapo kama sikukuwa nimeiongelea hapo awali, ni mojawapo kampuni ambayo ina deal na recycling ambao wameweza kupata ile certificate of B Corp certification, na hiyo ni kwa sababu ya the high standards zenye wameset ya kurecycle na operating standards ambayo wameset kwa ile factory pia vile wanafanya kazi yao sawa sawa. Alafu kando na hiyo pia tunafanya kazi sana sana na Unilever. Ukiangalia products za Unilever kama vile Vim, kama vile Harpic, hizo ni products ambazo sisi tumeprocess, tumezipata kwa nchi kavu, kwa ocean, kwa beach cleanups, tukaenda tukazisafisha, tukazichagua, tukaziweka kwa rangi, tukazisiaga, alafu tukafanya ile kitu ambayo inaitwa palletizing. Sasa palletizing hiyo ndio our end product ambayo sasa tunauzia kampuni kama Unilever, Kenpoly, Blowplast, wanatengeneza tena zile plastiki zingine tena. Na hiyo ndoto ilikuja baada ya kuangalia kulikuwa na gap kubwa sana kupata virgin plastic, yeah? Ilikuwa inabidi kama we ni company ambayo inafanya manufacturing kama Unilever, inabidi uende nchi za Ulaya utafute virgin plastic kutoka kule uziimport huku ndio uweze kutengeneza hizo plastiki zingine kama zile mitungi ama hizi packaging materials. Lakini sasa Mr. Green iliona hapo kuna gap kubwa sana, ndiposa Bwana Keran Smith akakuja na hiyo ndoto na akakutana na kikundi chake kina Karim akawasawazisha, na sasa hizi tuna at least tunaweza kampuni mingi sana Unilever, Kenpoly na kampuni zingine nyingi sana Tetra Pak zina manage kupata ile palletized plastic from Mr. Green Africa, very quality material na very durable, kutengeneza tena plastic zingine instead of going for the virgin plastic kwa nchi za Ulaya. Yeah, so we are hoping for a very sustainable circular economy, and this is why we are really eco championing this, and also to today and tomorrow we really want to sensitize at least youths pia wasilege, wakuwe champions, eco champions wa kusafisha mazingira na pia marine conservation.
Sasa tukimalizia, labda hapa mnapatikana wapi? Hapa Mombasa ofisini kwa wapi? Ofisi.
Ofisi yetu Mombasa, ile ofisi yetu kuu iko pale Bombolulu, utaipata pale ukielekea workshop hapo workshop facility, ukielekea Marianist Institute, tuko tu hapo kando Mr Green Africa. Ukiangalia kwa map yetu pia utaona kwa map ya Kenya pia na Afrika mzima utaona utapata hiyo location ya Bombolulu iko hapo. Yeah, Mitandao tuko kwa LinkedIn, tuko kwa Facebook, search tu Mr Green Africa utatupata kwa website yetu pia na hivyo hivyo pia.
Mitandao. Asante sana.
Asante.